Chama cha Wiper kinachoongozwa na Kalonzo Musyoka kilikuwa miongoni mwa vyama vilivyokuwa katika harakati za kuwasilisha saini za wafuasi kabla ya muda uliowekwa na IEBC kukamilika. Haya yanajiri baada ya wawaniaji nyadhifa tofauti katika chama hicho kumtaka Kalonzo kurejea katika muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Na kama anavyotuarifu Brenda Wanga, haya yanajiri huku wengi wa wale waliokuwa na nia ya kuwania urais wakishindwa kutimiza masharti yaliyowekwa na IEBC.
Safari ya wawaniaji urais kutaka majina yao kuwekwa kwa karatasi za kura inaendelea kushika kasi, huku baadhi yao wakiwa katika harakati za mwisho za kutafuta kuidhinishwa na tume ya IEBC. Miongoni mwa waliowasilisha stakabadhi zilizosalia katika siku ya mwisho ya shughuli hii ni chama cha Wiper. Stakabadhi zilizokuwa na jina la kinara wa chama hicho Kalonzo Musyoka, mbali na nembo ya chama, zilikuwa hapa, ishara kuwa bado yuko safarini kuwania urais. Hatua hii hata hivyo ni tofauti na matakwa ya baadhi ya wanachama wa Wiper ambao mapema wiki hii walizungumzia azma ya Kalonzo ya kuwania urais.
We all know that the position of president and deputy are off the table under Azimio One Kenya Alliance. That we are aware. But what we are saying is that there could be other ways by which this party can participate fully in government, even outside those two positions.
Kalonzo ambaye yuko nje ya nchi bado hajaelezea wazi msimamo wake kuhusu wanavyosema wanachama wake. Mbali na Wiper, kulikuwa na wawaniaji wengine waliokuwa katika harakati za lala salama za kuwakilisha stakabadhi zinazohitajika na tume ya IEBC. Kuanzia siku ya Jumatatu wiki hii, wawaniaji hao wamekuwa wakitafuta saini 2,000 kutoka kaunti 24. Kila saini ikitakiwa kuwasilishwa na nakala ya kitambulisho cha anayetia saini. Ingawa vyama vikubwa tayari vimekamilisha maagizo ya IEBC, vile vidogo vilikabiliwa na wakati mgumu.
Extremely difficult. That's not an easy assignment. 2,000 is easier said than done.
Lakini changamoto kubwa haikuwa kupata saini pekee.
ID has had a problem, but later on I think because it was a requirement, it was now easy for people to know that it's not the original copy, it's just a copy of it.
Mbali na hayo, kulikuwa na changamoto za kifedha. Kila mwaniaji akitarajiwa kuchapisha nakala 48,000 za vitambulisho na kuziweka vizuri ili kuziwasilisha kwa IEBC.
No, but it's a lot of money. If you just take the 10 shillings per every page, yeah, and then putting that together.
Of us, let me be straight. We recruited people through WhatsApp. So long as the ID card is there, his or her name is there.
But as for us as a commission, we shall enforce the law, and we have no reason to depart from these provisions.
Waliofaulu na kuwasilisha yote yaliyohitajika sasa watasubiri IEBC kukagua sahihi hizo na vitambulisho vilivyowasilishwa kabla ya waniaji kuruhusiwa kuendelea mbele katika safari ya kutafuta uongozi wa nchi hii. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.